Kwa mtoto wetu huyu aweze kutupatia shairi. Asante sana mami, thank you. That is wanaitwa Nairobi Women of Dignity. Ya, sima hiyo microphone ya huko.
Wito.
Haya, asante, asante. Unichukulie microphone kwa mtoto wetu hapa, anaitwa Samantha, aweze kutusaidie.
Kinya na hinya.
We nani?
Hinya na.
If I say ile microphone inasimwa, una switch hapo chini. Hiyo mic. Naitwa. Asante sana, wacha tupeane. Pigeni makofi Women of Dignity wakiwa wanaondoka. Basi ningependa tafadhali, tutakuwa kimya kabisa, tusikize Samantha, ngoja kidogo, wacha wamama waondoke, tuwe tukiondoka tafadhali. Asante sana. Wakiwa wanaondoka, tuko na msichana wetu hapa Nairobi County ambaye anataka kututumbuisha kwa mambo ya shairi moja mzuri sana kwa chief guest wetu mbele ya viongozi wetu wako hapa. Halafu kutoka, tafadhali, tafadhali wa mama, unajua mkinifanya hivyo next time, mkinifanya hivyo next time, basi to our chief guests and our leaders, let us now hear from our daughter and granddaughter Samantha. Karibu.
Our guest of honor, teachers, ladies and gentlemen, and my fellow pupils, in front of you is Samantha Naguri Jonas, ready to present to you two poems. So sit back, relax, and enjoy. Welcome. My country, the year 1963, sound of victory and jubilation. Haven't you heard? We are free, free from the hand of colonizer. It is exactly 55 years ago since we got our independence, and as we join together in the celebration, let us not forget people who fought for us. Achieng' Oneko, Bildad Kaggia, Tom Mboya, Dedan Kimathi, and not forgetting the father of our nation, Mzee Jomo Kenyatta, for his hard work toward the nation building. Although they are foreign heroes, not their spirit moves around us. We will live to remember their sacrifice, and their names will be forever in our books of history. Let us embrace their fighting spirit and fight out corruption, hatred, and tribalism in our country. Let us pick up their courage and fight diseases out of our country. And together we can achieve anything. Let us not forget the four big agenda that will lead our country into excellence. Let us not forget the second president of Kenya, Daniel Arap Moi, for the deed he has done for this country and his advice to all Kenyans. Siasa mbaya, maisha mbaya. Siasa mbaya, maisha mbaya. He is a true hero and built our nation from where our heroes left. President Mwai Kibaki, who connected Kenya to China and created a good business relationship. Now our roads are passable. Mr. President, I may be small, but I do see things. Much you have done, not a secret to all and sundry. Last mile, electricity connectivity to schools and homes. The modern standard gauge rail. Now those students in secondary school, you have provided for their health cover. For a healthy mind in a tired body is something to mourn for. And as the darkness knocks and morning light knocks, as the cocks crows Cosmos, it is done. A time to rise and show the world how we are. A time to show them our potential. We are the Eastern Lion. Let us rise and pray to the Almighty that He may grant us unity and to live in harmony. Let us take care of our environment, our mother nature, to serve the generation of the future. Invest in education, for it pays the best interest. Let us not forget our past, for it is the source of our vision. As we remember our heroes who lead us to freedom, it is time to unite as one and celebrate our country. Shairi langu la pili ni Mkenya Daima. Nimepata sifa nzuri kutoka kwa mwanzilishi, mambo mengine mazuri yanayatoa uzushi, yanatupa sisi heri na kutung'oa uzushi. Naipenda hii ni Kenya, mimi ni Mkenya daima. Naipenda hii ni Kenya, kufikia kwenye nyota. Uhuru upo Mkenya, Kenya hamna matata. Uingereza kutufinya, tukakataa kukunyata. Naipenda hii ni Kenya, mimi ni Mkenya daima. Sikiliza kwa makini, nikupashe uwe nyota, utembelee bandarini, ukimeta kwenye nyota, usishikwe mashakani, ushindwe kukunyata. Naipenda hii ni Kenya, mimi ni Mkenya daima. Tulikuta kina jadi, wakatupa mambo jadi, tukabaki bila budi, tukang'oa si baridi, tukameta maridadi, maisha ni ilibidi. Naipenda hii ni Kenya, mimi ni Mkenya daima. Usalama tukapata na msaada tukagawa, Uingereza kutupata na kutupasha ya sawa, na talanta tukapata, sisi sasa tuko sawa. Napenda hii ni Kenya, mimi ni Mkenya daima. Sasa mie naondoka na waaga kwa kusema, pendana bila faraka, ili si tuwe salama, tuwache tukifaraka, tuwe sote na uzima. Naipenda hii ni Kenya, mimi ni Mkenya daima. Bila shaka, shukrani. Kenya tuomba amani.
Haya, huyu msichana wetu anaenda kusalamia gavana wetu akiwa na women rep pale pamoja na our chief guest ya siku ya leo, county commissioner. Wacha aenda asalamie. Tafadhali pigeni huyu mtoto makofi kabisa. Asante sana, akiwa anaendelea na salamu pale. Tunashukuru kwa huyu mtoto wetu ambaye ametupatia mambo mazuri kabisa, na tukiwa na watoto kama hawa tutakuwa na mazuri. Basi tuko na msichana wetu hapa mdogo anaitwa Grace ambaye pia anaenda kututumbuisha dakika 2, alafu Ngara Girls wanachukua. Haya, Grace, endelea kidogo tu, kidogo tu. Yeah, just as I thank you. Haya, mtoto wetu Grace. Basi Grace akitupatia kututumbuisha, tafadhali. Hatuwezi kusahau ya kwamba Nairobi County ikiwa inaongoza kwa mkutano ya leo ambaye ni ya Mashujaa Day, tukiwa pamoja na gavana.